A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Ni fursa ingine tena aliyotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kukumbushana yaliyokuwa na kheri, maana kila siku binadamu tuna mengi yanatupitia kwenye maisha yetu, na hakuna ila ukumbusho wa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio utakaokutupa raha na tukaweza kuendelea na maisha, tukasubiri na tukafanya yale ambayo ya sawa na tukaacha yaliyokuwa mabaya. Leo ndugu wapenzi, tutaendelea na mada yetu ya ndoa. Maanake mada ya ndoa kama nilivyowaambia ni mada kubwa sana, pana. Kama ilivyokuwa ndoa wenyewe mafrudhi ikae vizuri tokea watu wameoana mpaka kuondoka duniani. Kwa hivyo mada wenyewe ni kubwa kama ilivyokuwa wenyewe kasi wenyewe, na kila mara tutakuwa tunakumbushana, maana kila siku kunakuja masuala mbalimbali, kila mmoja anapitia mambo yake. Kwa hivyo tumezungumza kwanza vipi ndoa zetu, tukazungumza habari ya ukewenza, maanake huko kwenye ndoa, na leo tunazungumza kwa nini maisha ya ndoa yawe mazito, kwa nini kuwe na tabu na masikitiko na huzuni, raha iondoke na mambo yalianza vizuri. Haukushikwa kwa lazima. Kuna wale kweli waliolewa kwa lazima, wakashikwa lazima waozeshwe, lakini wengi wao wanaolewa, wanaoa kwa sababu wamependa. Sasa ikiwa mambo yalianza na mapenzi, halafu mapenzi haya huenda wapi? Au yakaanza na ahadi nzuri nzuri, promise nzuri nzuri, na fikra nzuri nzuri na ndoto, halafu zote hizi zinapotea wapi? Ila ni mimi na wewe binadamu tunaobadilisha mambo, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yakitupata mazito mazito, bima kasabat aidin nas, kwa yale mikono iliyofanya. Kwa hivyo na ndoa yako kama ilianza kwa mapenzi na vizuri na kusikilizana, mkaishi na mara zikaanza kutokea tabu na dhiki na matatizo, hayatoki nje, yanatoka ndani ya hiyo nyumba kwenu nyinyi wenyewe wawili ndio sababu. Na mkiwapa fursa binadamu wengine kuingilia ndoa zenu, basi mambo yanazidi kuharibika. Inakuwa tena badili ya mambo yatengezeke yawe mazuri, tutakuta mambo yanazidi kuharibika. Wewe unafikiri wanakusaidia, kumbe wanazidi kuyaharibu. Leo tutaona, lakini kabla hatujaingia kwenye hii mada, kila mmoja wetu ajiulize, kwa wale ambao waliokuwa hawajaoa hawajaolewa, je, uko tayari kuoa au kuolewa? Au unaoa unaolewa kwa sababu wengine washafanya hayo mambo, au umelazimishwa? Na kama umeshaoa umeshaolewa, basi fanya utakavyosikia vizuri, yafuate. Kama kuna mahala kuliharibika, mumeoana miaka mingapi, haina maana. Wanaweza kuishi watu miaka 60 lakini wanasugua na roho tu, na wengine wakaishi wakawa na raha. Kwa hivyo haimaanishi kuwa miaka mingi tulioishi ndio furaha imo, wala haimaanishi watoto wengi tuliozaa ndio mtu ana furaha ndani ya ndoa yake. Mimba zinaingia kwa mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengine ni ile siku ya hasira na kelele na vita na ngumi, basi kushabembelezwa kidogo, mambo kayasahau, na kumbe ndio roho inataka kuingia. Hizo si dalili ya kuwa ndoa yako nzuri, una watoto wengi, au kama haujazaa hamna dalili ya kuwa wewe huna raha ndani ya ndoa yako. Kwa hivyo, na kama ulifanya dhulma, wewe mume, wewe mke, au ukaelemea kubaya wewe mwanamme, ukaemelea sio kubaya upande mmoja, basi utakayokuta kesho, weka majibu yako tayari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana mahakama za duniani ni za upendeleo, lakini mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haina upendeleo, haina ujamaa, haina urafiki, ni hukumu kwa hukumu yaliyokuwa ya adili. Kwa hivyo tukiingia kwenye mada yetu, ndugu wapenzi, Kwa nini maisha ya ndoa yawe mazito na dhiki na huzuni na vilio na kujuta, kwa nini niliolewa na fulani, kwa nini nilimuoa fulani? Mengi tumezungumza mwanzo wa ndoa, mada mbili tulizozungumza. Ndoa inaanza kwa kuchaguana. Sote tunaelewa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kaweka ndoa ili watu wapate utulivu, wafurahi, waache haramu, baraka zishuke, kupatikane watoto kwa njia ya halali, udugu upanuke na mengi na urafiki. Lakini leo watu wakishakuoana ndio udugu unakatika, wakishaozesha watoto wao au urafiki unakwisha. Basi mbona balaa nyingi zimo katika ndoa, na ndoa ni jambo la furaha? Wapi tumekosea binadamu? Na kila mmoja anaijua ndoa yake vipi inasukasuka, vipi inaangamia, kila mtu anajua. Kwa hivyo basi, vipi wewe utaifanya ndoa yako iwe na raha na utulivu? Hata kama ulikosa, hakuna asiyekosa. Alkamal huwa Allah. Ikiwa ni mimi na mwenzangu tumekosa, ni sisi tukae tuzungumze, tutengeneze pale palipoharibika. Usiseme khalas, nishaolewa, nishaoa miaka yote hiyo, wacha tu mambo yaendelee hivi. Ah, hujui umri wako mlioandikiwa mtaishi pamoja, basi mukae kusugua na roho tu. Tuangalie wapi tumekwenda wrong, tufurahishane hata kama zimebaki siku mbili, tuondoke duniani, kila mmoja ana furaha na mwenzake. Ni yapi yanayotakiwa mimi niyafanye na vifaa gani vinahitajia? Mimi kama mwanamke na yule kama mwanamume, inahitajia nini? Vifaa gani tuvitumie ili kuwe na masikilizano na furaha? Na hata kunapopita mushkila baina yetu, tujue ni vifaa gani tutatumia vya kuregesha masikilizano. Tuone vipi tutafanya ili kuleta maelewano baina yetu mke na mume. Ya kwanza, siri zetu kuhusu maisha yenu mke na mume, na hata alaka yenu kimwili zibaki baina yenu, au kama alivyosema Allah, isal ahli dhikri in kuntum la ta'lamun. Imetokea mushkila baina ya mke na mume, ikiwa ni kuuliza, basi mupate usawa, hukumu ipite, waulize wanaojua, wenye ilmu katika dini, sio mamako, babako, rafiki, ndugu kwenye media. Leo ndoa ziko kwenye media, aibu zote ziko tunazitoa, na hii ni dhambi kubwa, mtu kutoa siri zake za ndani akaeleza watu na akatangaza kwa watu. Kila mtu ana yake, mbona hawaji kukwambia ya kwao? Kwa hivyo, lakini sio kumweleza kila mtu, na mara dunia yote itajua, maana tumetia kwenye mtandao. Tumemweleza fulani, fulani akamweleza mwingine na mwingine na mwingine. We ukaona ni siri umempa rafiki yako, mpenzi wako, ndugu yako, lakini siri ikaenea, mambo yakazidi kuchafuka, na kila mmoja akawa anawasema nyinyi kwa vibaya. La pili, mazungumzo baina yetu mke na mume, watu kuelewana wanapokuwa watazungumza nini na vipi wanataka mambo yao yawe. Nyumba ni nyumba yetu, mke na mume ni hiyo nyumba yenu, na nyumba ndio mahala pa utulivu. Wazungu wanaita home. Ukisema house kizungu ni house, ni nyumba iliyojengwa, lakini home ni ile iliyojengwa kwa mapenzi baina ya mke na mume. Sukun wanasema Waarabu, mahala penye sakina, utulivu, mapenzi, masikilizano na mengi yanayofuata kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hakuna mazungumzo mazuri baina ya mke na mume, kila siku itatokea mashakil. Tunapokosa lazima tukae chini tuzungumze, tujue vipi makosa yako wapi, nimekosa nini, mwenzangu hapendi hichi nisifanye, na mimi napenda kile anifanyie. Bila mazungumzo, kuna mke na mume wanaoishi ndani ya nyumba hata majina hawaitani, ni unsikia mamake fulani, babake fulani. La, mtu ulimuoa kwao ana jina lake zuri, na we uliolewa na mtu mwenye jina lake zuri. Hutaki kumwita majina ya kisasa hayo ya kizunguzungu, mwite jina lake, lakini sio kunyamaza au kuitana kwa kelele, kwa ishara. La, mazungumzo ndiyo kitu ambacho watu wanaweza kufahamiana. Bila kuzungumza, kila mmoja akiweka mambo yake ndani, itajulikana mushkila ni nini na uko wapi. Kwa Kwa hivyo mazungumzo baina ya mke na mume wakiwa pamoja wazungumze mazuri na maneno mazuri. Waswahili wakwambia yalimtoa nyoka pangoni. Kwa hivyo mazungumzo mazuri yalianza, kama tunakumbuka, watu wakionana hata siku moja wamependana, amemwona msichana akampenda, lakini wakionana hawazungumzi kwa ukali wala ujeuri, maana singekubali kuolewa, lakini wanazungumza mazungumzo ya heshima, kwa taratibu, kwa upole. Kwa hivyo mazungumzo haya yaendelee baada tushaoana, tuko ndani ya nyumba pamoja, na mengine mazuri yazae bado. Kwa hivyo mazungumzo baina yetu, maneno ya kufurahishana, sio tu mazungumzo yoyote, maneno ya kufurahishana, majina ya kufurahishana, msaada pamoja nyumbani. Hakuna aibu mwanamume kumsaidia mke wake. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawasaidia wake zake, mwanamume wewe ni bora gani ulionao ubora huo unaweza kumsaidia mke wako, na hususan kabla hamjaleta watoto mko wawili, na hata kama watoto washakuja hakuna ubaya, na hapo hapo bado utawafundisha na watoto na wao wasaidie ndani ya nyumba mambo, maana kesho na wao pia wataoa na wataolewa, wanaona mifano mizuri. Kwa hivyo hakuna ubaya ya kusaidiana ndani ya nyumba. Mke wako mgonjwa, wewe unapika, au msaidia kwa kumletea mtu wa kazi wa sawasawa ambaye atamsaidia mke wako na kusaidia ulezi wa watoto. Kuelewana kuzuri, kuelewana mapungufu yetu, maana kila mmoja ana mapungufu yake. Hakuna aliyokuwa kamili ukasema mimi mke niko sawa lakini mume wangu ndo mbaya au mume mzuri Kila mtu ana mazuri yake na kila mtu ana mabaya yake. Sote tunazijua tabia zetu. Kuna waliokuwa wakali, kuna waliokuwa jeuri, kuna waliokuwa wapole, kuna waliokuwa hawasemi, kuna waliokuwa watalia tu kitu kidogo watalia. Kwa hivyo kila mmoja ana mapungufu yake. Hakuna aliokuwa yeye ni malaika hafanyi dhambi, la. Kwa hivyo mapungufu yetu sote hatuko sawa, tuelezane, tuzungumze kwa vizuri. Kutojifananisha na watu, hii ni sababu ya kuwa nyumba nyingi leo hazina masikilizano, kwa sababu mimi najifananisha na rafiki yangu na ndugu yangu na jirani yangu. La, maisha ya yule yake na yangu ni yangu. Alichonipa mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hichi ndio ninakiweza. Hakunipa kile alichompa yule, na yule angepewa yangu asingeyaweza. Kwa hivyo tusijifananishe na mtu yoyote, wala kujifananisha na misalsal mamuvi wale wafanya hivi na no, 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 hakuna. Kutosheka, mwanamke atosheke kwa vile mumewe alivyo na mume naye atosheke kwa vile mke wake alivyo. Kuwa na subra, maana yote haya ukiwa na uchamungu basi subra Allah anaileta. Bila ya uchamungu subra haiji, tusijidanganye. Utapata wapi subra na wewe unafanya mabaya tu saa yote? Lakini ukiwa na uchamungu na subra Allah atakupa, na utasubiria mengi utakayoyapitia katika ndoa yako. Watu watakuona una starehe, lakini unayajua mwenyewe unayoyapitia. Kila mwanadamu huwa na mambo yake anayotaraji kwa huyo mwenzake. Sio tu mume anataraji mke saa yote amfanyie hivi amfanyie vile, na mke naye sio saa yote mume afanyie vile afanyie. Hata kwenye yale mambo personal things, mambo ya kinafsi ya kuwa wewe unamhitajia mume wako, hakuna aibu ya kujiweka tayari na kumwambia kwa mimi leo nakutaka, na atafahamu kwa nini unamtaka. Na mume naye akija, isiwe tu kuna wanawake wengine, mimi naona aibu, mimi naona haya. Huyo ni mume wako, ni huyo kiumbe mmoja uliyepewa ruhusa na Mwenyezi Mungu kumfanyia anayoyataka ikiwa yafanyika kwa halali. Kwa hivyo lazima tufikiriane na lazima sote tuwe tayari kwa jambo ambalo litatufurahisha, sio tu kula na kuvaa na kupamba na kusafiri, lakini kuna haki za kimwili. Kila mmoja akiwa anamhitajia mwenzake, hakuna aibu ya kumwambia. Na wewe unayeambiwa, japo kuwa hauko tayari vile kwa namna ambayo wewe mwenyewe unaielewa, lakini vyovyote vile fanya umfurahishe mwenzako, sio umrushe patupu. Ende wapi? Aruke kwa jirani? Au ende wapi? Arudi nyumbani kwao, mwambie babake au mwambie mamake? Haiwezekani. Yanapokosekana yote hayo, huwa ni mwanzo wa mazito kuja na mengi mengine. Mfano, usimsahau mwenzako. Ili la kusahau sana sana tunalo. Mwanamke atamsahau mume wake, atashughulika na dunia, kazi, party, harusi, get together, sijui barbecue, sijui kusafiri na rafiki, Na mume hakadha, naye anamsahau mke wake kwa kuwa na kazi nyingi. Sasa yeye kama alooa ile kazi, masaa mengi yuko kazini, akija nyumbani amechoka kama aliobebeshwa magunia 20. Hataki maneno na mtu, mimi sitaki maneno, mimi sitaki kelele, niacheni, mimi nataka kulala. Basi imekuwa nyumba sasa ni mahala tu pa kulala wewe na kula na kutoka. La. Na mwanamke hashughuliki na nyumba yake wala watoto wake wala nafsi yake wala mume wake. Kwa kuwa mume hayuko, basi na yeye huyo mishwari. La, usimsahau mwenzako. Mwanamke aliokuwa hana kazi, najua masaa mengi amekaa peke yake, ameshapumzika vya kutosha, basi usimsahau mwenzako kuwa ametoka kazini. Akija mpe nafasi nzuri, mkaribishe vizuri, msemeshe vizuri, alafu mengine ya kuombaomba yatafuata. Lakini sio wewe umepumzika masaa yote nyumbani, yeye amekwenda kule tension za kazini na hujui kumepita nini huko kazini, na akija kwako iwe si mahala pa kupata raha na kupumzika. Ni talabati, kuomba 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 kila saa tu, haivi hivyo mwanamke. Kwa hivyo sababu ni kazi nyingi, uko busy, sina time. Huyo ukimkosa na kazi zako pia zitaharibika. Maana itafika time mwenzako atachoka, awe ni mume au ni mke aliyedharauliwa, haangaliwi, hasikilizwi, hafuatwi, wanakuambia hamuabar, basi kuna siku atachoka mwenzako na ataondoka kwenye maisha hayo, alafu kazi zako zitakushinda. Utafanya kazi huku na hamu ya mke wako au mume wako na ushamkosa, hayuko tena. Nini? Kwa kuwa tulikosa kufikiria pale neema ilipokuwa iko, hatukuiona, hatukuiweka juu tukaishukuru, mpaka neema ikiondoka, halafu tena ndo tunaililia na tunasikitika. La pili ni kama mfano malezi ya watoto. Kumbuka, hapana aliyekuja na mtoto. Mwanamke ulimuoa hakuja na mtoto, hakuja na mimba. Na mwanamme na yeye alikuoa, alikuwa hajazaa, hana mtoto, hajaoa kabla. Nazungumza haya kwa wale ambao wameoana mara ya kwanza. Kwa hivyo mmekuja pale, kila mmoja hana mtoto. Wakaja watoto. Watoto hawa wametengenezwa kwa baba na mama. Hakuna mama peke yake anayeweza kuzaa mtoto, wala hakuna baba peke yake anayeweza kuleta mtoto. Hao mliowapata pamoja kwa raha zenu, si kwa vita. Hata ile ikiwa ni vita, vita vinakuwa kabla, halafu mkipatana tena mambo ya kuwa watoto waje watakuja, lakini hakuna anayepigana na mtu halafu akaja mtoto. La, kwa raha zenu. Na sasa muwalee nyote, hata kama ni kwa shida, maana malezi yana kazi. Mtoto kumtengeneza haichukui time, ni kwa raha. Mtoto yule aliingia, mmefurahi, lakini siku ya mimba kubeba, mwanamke anapitia mengi mazito tunayajua, na kuja kulea ni ulezi mpaka wewe uondoke duniani uko unalea. Kwa hivyo usimtupie mwenzako ulezi peke yake, hao ni watoto wenu, na mwanamume ndo kapewa jukumu kubwa zaidi kuliko mke. Kwa hivyo muwalee nyote kwa raha na shida, kwa maradhi. Kwenye Uislamu hakuna single parent, ati mama alee watoto peke yake. Baba yuko nyumbani, ulezi ni pamoja, wako pamoja, wameoana bado ni mke na mume, ulezi wanalea pamoja. Wameachana baba na mama, lakini ulezi wa watoto ni wao pamoja, kwa mashauri na mume kusimamia watoto wake mpaka amalize ulezi, kuwa kila mmoja ashaoa ashaolewa. La, mume amefariki, mayatima analea mama, lakini kwa Kiislamu inafaa family ya mume imsaidie, na Waislamu wengi watamsaidia mwanamke mwenye mayatima, maana neno yatima linashtua sana. Kwa hivyo hakuna mlezi peke yake kwenye Uislamu. Ukiwa na mume, mume wako ndio msaada wako, na ikiwa huna mume umeachika, lakini mume anatizama watoto wake, na ikiwa amekufa basi wakusaidie waliokuwa karibu yako. Mayatima pia hupata msaada. Nyumba nyingi leo zimeanguka na zimepoteza watoto walioharibika, sababu mama atalea vipi peke yake? Mtoto anatoka nje, humjui enda wapi, hususan wa kiume. Baba hayupo, yuko hai lakini kama aliyekufa, hashughuliki na watoto, ana mambo mengi, ana kazi nyingi, au anasafiri kila siku, yuko mji mbali na mwanamke yuko mbali, analea watoto wake. Mambo gani haya? Si mambo yetu ya Kiislamu.
Wanaoana wanakaa pamoja. Kusafiri kikazi, sisemi wasisafiri, wakisafiri wasafiri, lakini sio kwa muda mrefu. Mwanamume anaondoka nyumbani miezi na miezi au mwaka mzima, hajui huku kunafanya. Utasema anapeleka pesa, pesa ya lea? Pesa ya nunua vyenye kulea, lakini pesa hailei. Mwanamke ana mengi na yeye anachoka, ndio pale tena tension zinaanza, alafu balaa zikaanza, ikawa tena ni kusuguana roho tu. La, ikiwa mambo ya kuja kuachana, tujue pia itakuwa ulezi wa upande mmoja ni tabu. Mwanamke akichukua watoto kulea yeye, hujue akiolewa kule yule mume atakubali hakubali. We mwanamume utawachukua wewe watoto mpokonye mke, wampelekea mke mwingine. Nani aliyekubali kulea mtoto wa mwenzake? Hii ni kukerana tu na kuudhiana tu. Unampelekea mwanamke watoto waliokuwa si wake kuwalea, haiwezekani. Kwa hivyo lazima tujue tukae kwenye ndoa, sababu kubwa ni watoto wetu wasipotee na watoto wetu wapate malezi ya sawasawa. Nini dhambi ya watoto? Hawajafanya wao dhambi, hawajafanya wao ubaya, na kwa nini wao wawe ndio wenye kupata tabu? Alafu nukta ingine, msaada kimaisha. Allah subhanahu wa ta'ala akasema arrijal qawwamuna lan nisa, lakini hapana ubaya ikiwa mke anayo mali na anataka kusaidia au anafanya kazi, baadhi ya mambo nyumbani akifanya ni kuongeza mapenzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema peaneni mupendane. Leo ikiwa ni mume na mke, mume wake atafanya haya na mke afanye yale, maisha yanakuwa mazuri, wanafurahi ni wote wawili. Kwa hivyo kusaidiana kimali. Bibi Khadija radhiallahu anha alikuwa tajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana kazi yoyote wala hana pesa, lakini Bibi Khadija alitoa mali yake yote akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumikia Uislamu. Ni mwanamke ambaye aliletwa salamu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mwanamke ambaye sifa zake ni za hali ya juu, sote tunazijua, lakini hakuona kitu mali yake akasema hii ni mali yangu. Ukiwa unayo mkisaidiana kunaleta mapenzi, lakini kusije kuja kapita dhulma baina yenu ukasema mimi namsaidia mume wangu, halafu mume na yeye akaenda akafanya mambo ya kukukera. Kuwa pamoja ni jambo moja ambalo limekosekana siku hizi, mume na mke kukaa pamoja. Sikusudii kukaa pamoja nyumbani, muko juu ya meza mnakula, lakini kila mmoja na kisimu chake, inakuwa hata kuzungumza hatuzungumzi, tonge mdomoni, jicho kwenye simu au kwenye TV. Hiyo sio kukaa pamoja. Au hamjakaa kula, mmekaa sitting room, mmekaa wapi, hata chumbani, juu ya kitanda, mume anaelekea huku, mke anaelekea huku, kila mmoja na kisimu chake. Zamani ilikuwa ni magazeti na redio. Mwanamume yeye anashughulika na kufungua redio asikiliza habari au asome gazeti kutoka A mpaka Z, na mwanamke ankaa kila akimsemesha, haya nakusikia, haya nakusikia, wanisikia vipi na wewe watizama gazeti? Hii sio kukaa pamoja. Kukaa pamoja, company yenu ya pamoja ni ile ya kuwa wewe huna simu, huna gazeti, huna TV, unamsikiliza mke wako na mke wako anakusikiliza wewe, mnaulizana, muna mengi ya kuzungumza na mengi ya kupanga. Wakati pia utakuta hautoshi, hususan ikiwa nyote mnafanya kazi au mmoja anafanya kazi. Kwa hivyo iko wapi time ya family? We una time ya mashababu wenzako, wanaume wenzako, marafiki, kazini, sijui wapi, na mwanamke na yake. Hii sio maisha haya, maisha ya kikampuni haya, hayako maisha ya ndoa. Kwa hivyo kuwa pamoja ni dawa kubwa. Mwanamke akikaa na mume wake sana au mume kukaa na mke wake karibu ni kitu kizuri, kinafurahisha na nyumba inakuwa na baraka, sio TV na simu na magazeti na mambo mengine. Au na watoto pia wakishakuja wanahitajia mama na baba na wao wakae wazungumze. Kuna mazungumzo mengi, kuna mafunzo mengi mtawafunza watoto wenu, lakini leo watoto wamekosa mafunzo kwa sababu baba haonekani, mama haonekani, au ni mmoja tu, saa yote anamsikiliza mama na mama, na baba hajulikani hata yuko upande gani duniani. Tule pamoja, tutoke pamoja, twende zetu na hadika pamoja, tusafiri pamoja. Sio kila mmoja anasafiri tu na marafiki. Mwanamke afunga safari asafiri na marafiki zake, na mwanamume afunga safari asafiri na marafiki zake. Vitoto ikiwa viko vyapelekwa kwa bibi. Ah, bibi alilea watoto wake mwenzangu, mwacheni apumzike sasa hivi. Mwasafiri, musafiri baba na mama na watoto wenu, mwabebe mwende nao. Hiyo ndio raha ya kifamily. Family ni hiyo.
Huko ni kupata ukaribu na mwenzako na familia yako full time. Nyumba leo ni mahoteli, ndugu wapenzi. Watu kama hawa wanakuwa kama wapangaji, hawaonani, hawajuani, hata habari zao. Vitoto kila mmoja na chumba chake na TV yake na simu yake, na kula pia wanakula vyumbani, na mama na baba hawaonani, mama ala peke yake, baba ala peke yake. Basi family gani hii? Haijakuwa family hii. Kwa hivyo wewe na wake zako ni point ingine ambayo ndoa zinaingia madosari. Ndoa si nyinyi wawili mke na mume, lakini ndoa ni aila mbili kupendana na kujuana na kufungamana kwa kila kitu. Lakini leo itakuwa watu wanasikilizana, wanapendana, dakika watoto wao wakioana inaanza hasama. Mtoto mwanamke hamtaki mother in law, hamtaki mama mkwe, mimi namuita mother in love. Tukitia love kila mahala mambo yanabadilika jamani. Kwa hivyo lazima tusikilizane. Mtoto mwanamke huyo mama mkwe au mama wa mume wako ni mama. Huyo jina lake ni mama, umepata mama wa pili, kama vile mume wako amempata mamako wewe ni mama wa pili, na yule ni baba wa pili, na hao ni ndugu wengine. Hapa kuoana inakusanya udugu na urafiki na mapenzi. Lakini leo sababu nyingi nyingine zinakuja ndoa kuharibika na kuwa na matatizo, kukosekana raha na furaha. Sababu ni wazazi. Tunawabagua wazazi. Hususan mimi nasikitika sana ni sisi wanawake, kwa wanaume iko lakini si sana. Tunawachukia mama wa bwana au mawifi au mashemegi, sababu sijaifahamu. Ikiwa ni tofauti zilizoko tunaweza wazungu wakwambia ziignore au zitengeneze, lakini hakuna maana ya kuwa tuchukiane na sasa tumeoana na pengine kuna na watoto, damu ishakuwa pamoja, tukawa hatupendani kama maadui tunaishi na alhali watoto wetu wameoana, au mtoto wa kike hamtaki mama wa mume wake, au mtoto wa kiume hamtaki mama wa mke wake wala ndugu zake. Hapa tunafanya nini? Ni Uislamu gani huu ambao tumeufahamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ya kuoa wake wengi ilikuwa ni kuvuta ujamaa na urafiki, na wengine waliingia kwenye Uislamu. Hakuingia mwanamke peke yake, lakini wakaingia na watu wake wote, kwa kuwa Uislamu umefunga udugu na masikilizano na furaha. Lakini sasa leo imekuwa mambo mengine. Tusiwe maadui, mama mkwe au mother in love na daughter in love, tupendane. Kila mmoja ana haki zake. Mama kwa mtoto wake wa kiume kuna haki zako habibti, na we mke kuna haki zako. Lakini leo tunapokonyana haki. Mama mkwe anahisi kuwa mtoto wake wa kiume kashachukuliwa, amepokonywa, anakasirika, ana hasira, ana chuki, ana wivu. Na mtoto wa kike naye aliolewa anahisi kuwa mimi mama mkwe wangu anaingilia kwenye maisha yangu, hataki nikae na mume wangu. Basi anaanza kumkataza mwanamume kutokuwa na alaka baina yeye na mamake nzuri na ndugu zake. Hapa tunakata silatu rahim. Huyo mama ni muhimu sana kwa mume wako, yataka ufahamu kama wewe ulivyokuwa muhimu kwa mume wako. Na ukiyafanya mabaya, ujue kesho watoto wako wakija kuwa wakubwa, wakioa, wakiolewa, mambo yatajirudia kama tudin tudan. Kwa hivyo kuchunga nani anaingia kwenye nyumba yenu na vipi anaingia. Hii ni mushkila moja kubwa inayoharibu ndoa. Mi kila siku nasema mtoto wa kiume akishakuoa khalas, marafiki ni huko kazini au nje mara moja moja, lakini ndani ya nyumba yako usilete mashababu wengine, marafiki zako wala makazan. Makazan pia wawe wasiwe na tabia ya kuja peke yao bila wake zao, na hata wakija watu wanakaa kwa heshima na kuzungumza kwa heshima, sio dhihaka za kupindukia mpaka watu wakakoseana adabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema shemegi ni mauti, ni mauti, maanake analeta balaa kubwa, na balaa ikianza inakuwa ni ya family nzima. Kwa hivyo marafiki au makazan zako waliokuwa sio mahram kwa mke wako, isiwe ni tabia ya kuwajaza nyumbani saa yote, get together, ati sijui kufanya hivi kwa... No, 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 inaleta balaa. Hapo kunakutana watu waliokuwa sio mahram, na wanawake wanakuwa wamejitengeneza, wako wazi, hata kama amejifanya hicho kijitandio chake cha kufunika nywele, Lakini ametia mamikiaji hapo, amejitia manukato, na wanaume wengine hawayapati hayo kwa wake zao. Kwa hivyo akawa sababu ya kumtamani mke wako, ikaanza kuleta balaa. Au wewe ukawaona makazan zako ikawa kwenye hala kama hizo. Lazima tukikutana tujue vipi tunakutana, lakini hususan marafiki au mashemegi kujileta ndani ya nyumba yako, hao ndugu zako wa kiume na kazan zako wa kiume kuja hapo nyumbani bila ya kuja na wake zao, au wewe uko na mume wako na mke wako, hiyo sio Uislamu. Una haki mwanamke kuwakatalia mashemegi zako kuingia ndani ya nyumba au makazan zako wakiwa wanakuja peke yao bila ya wake zao au bila ya watoto wao wakubwa. Manake nyote roho zenu safi. Utaniambia mimi roho yangu safi, leo wewe yako safi, yule yake safi, lakini shetani hana roho safi. Hapo hapo leo amekuja, atazoea, atazoea, anakuja kufanya gumzo, anakuja kunywa kahawa, anakuja kuzungumza na shemegi. Mwisho mataa yatazimwa. Mwenzangu, tumeona nyumba nyingi zimeharibika, ya ama makazi ni ama marafiki. Na we mtoto mwanamke pia si sawa kukaribisha makazi zako wanawake saa yote ndani ya nyumba bila ya waume zao, au kuleta marafiki zako. Marafiki wangapi wamevunja ndoa za wenzi wao? Rafiki rafiki, mwisho anakuwa adui kuliko Iblisi. Kwa hivyo lazima tuchunge haya mambo, ni mambo ambayo yanaharibu ndoa zetu. Usisingizie hawa ndugu zangu silaturahim. Silaturahim ina namna yake, sio tu vile unavyotaka wewe. Haya yawe ni maisha kwenye kila ndoa. Ukiwa na mke mmoja wake wane, hayo tuliyozungumza yote, nukati hizo za kukaa naye, za kutoka naye, za kufanya hivi na vile, za kupeana time, za kuitana majina, za kuzungumza uzuri. Kama ulivyokuwa unaweza kuoa mke wa pili na watatu na wanne, hujakatazwa. Lakini sasa uadilifu ndio uko hapo, sio mmoja unamfanyia mazuri, wengine unawasukuma sukuma tu. La, ulikuwa na nguvu na uwezo za kuoa. Kwa hivyo na mambo haya yote tuliyozungumza uyafanye kwa wake zako wote. La una mke mmoja, basi huyo mmoja umfanyie hayo tuliyoyazungumza. Nyumba zijae mawadda na rahma, maana hiyo ni ndoa. Mlipendana mkaoana, maisha yakawa matamu mwanzo, lakini usisahau bado ukweli wenu haujatoka wote. Watu wakianza kuoana kuna siri nyingi baina yao, kila mtu ana mambo yake ambayo hajayatoa, lakini kidogo kidogo mtajuana mkisomana. Mujipe time, muelewane, muzoeane. Mweza kukaa miaka 5, lakini kuna mambo we hujayafahamu ya mwenzako na yeye hajayafahamu yako, lakini kidogo kidogo yanatoka tukipeana time. Basi jipe time we mwanamke na we mwanamume, kuwa na subra na utulivu, na utakayoyaona yasikukasirishe, lakini mukae muzungumze ili upate kumfahamu mwenzako uzuri. Ni hivyo, sio kwa mwezi au wiki au mwaka, la, lakini ni kila mkiishi pamoja ndio mnasomana na kuweza kuelewana. Unaweza kukaa na mtu miaka 10 bado kuna mambo mengine haujayajua ya kwake. Kwa hivyo jipe time, usivunje ndoa yako, usikasirike ukatoka, maana utakwenda kwingine. Yule atakayekuoa si malaika, au atakayeolewa si malaika. Kwa hivyo labda unaweza ukashtuka siku moja na kujiuliza, huyu ndiye nitaishi naye umri wote. Ushajua mambo yake, ana tabia mbaya, ana mambo mabaya. Wewe mwanamme ukashtuka na mwanamke pia akashtuka, uliishi naye hukujua kama ana mambo haya na tabia hizi, ukasema vipi nilikubali kuolewa, vipi nilikubali kumuoa huyu, ndio nitaishi naye hivi maisha yote? Subhanallah. Maana ana mambo ambayo hukuyaona mwanzo, yalikuwa yamefichika, tena ugomvi na chuki zikaanza. Basi elewa, hakuna mkamilifu. Ndoa ni mapenzi, na mapenzi ni nini unatoa, sio nini unapokea. Unataka kupokea vizuri, toa vizuri, maneno mazuri, mapenzi mazuri, utapata mazuri. Fanya mambo ya kumfurahisha mwenzako, nawe utafurahi. Mpe time yako, naye atakupa yake. Muamala baina yenu uwe mzuri. Huku ndio kujenga ndoa na thawabu kwa Allah. Maana kila mkiishi kwa raha na furaha ndani ya nyumba yenu mnapata thawabu, kila mkifurahishana mnapata thawabu. Kwa hivyo basi, je, unampenda mke wako?
Unampenda mume wako? Ikiwa unampenda kama unavyopenda nyumba yako, gari lako, kanzu yako, dishdasha lako, kilemba chako, pesa zako, kazi yako, basi ujue mbeleni utapata tabu. Huyo mwenzako usimpende kama vitu vya dunia. Vitu vya dunia vitakwisha, au wewe utakwisha. Vinafika time havina thamani. Gari lako leo jipya, baada ya miaka miwili mitatu hulipendi tena, unabadilisha. Kwa hivyo na wewe ikiwa ulimpenda mke wako kama unavyopenda gari lako, baada ya miaka 5 utasema basi ili silitaki. Unampenda kama kazi yako, kuna time utazeeka, kazi utaiacha, au kama ni business yako mwenyewe utafilisika. Kwa hivyo na mke wako pia utaachana naye, mtagombana, au wewe mke utamwacha mume. Mpende kwa kuwa unampenda lillahi taala, ni kuwa ni mke wako, ulimchagua, na ni mama watoto au si mama watoto, ni baba watoto au si baba watoto, lakini tulipendana kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo tutaendelea kupendana na tutazidi. Kwa hivyo ni mapenzi special kwa mwenzako huyo. Mume awe na mapenzi special kwa mke wake, na mke awe na mapenzi special kwa mume wake, ambayo hawezi mapenzi yale kumpa mwingine yoyote. Maana mapenzi ya mume, mapenzi ya mke ni mapenzi ya peke yake, sio kama pia hata ya wazazi wako. Maana hivyo vyote vya dunia vitakosa thamani kwako, lakini huyo mwenzako ni kipande chako cha mwili. Ni mtu ambaye uliambiwa huna libasun lahum wa antum libasun lahun. Hukuambiwa maneno hayo kuhusu babako wala mamako wala ndugu yako. Kwa hivyo ikiwa ni kama nguo yako iliyokuheshimu, nguo yako iliyokustiri, nguo yako unayoipenda, basi na huyo mwenzako ndio hivyo. Lazima awe special kwako na mapenzi yake special. Vipi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake? Ukimpenda unaidai unampenda kwa kumfurahisha, huo ndio Uislamu. Maana wampenda hata sio mume wako. Ukimpenda na kumwambia mwenzako mimi nakupenda lillahi taala, basi unampenda kweli. Je, wapo ni mke wako au mume wako, mapenzi lazima yawe special zaidi. Usingoje akuombe akulazimishe, au akufanyie maanake hasira akasirike ndio umfanyie analotaka, la, lakini mfanyie kwa mapenzi. Pendo lina dalili kama ilivyokuwa imani. Pendo dalili yake ni kumfikiria yule unayempenda asikasirike, asiudhike, asichukie. Ni kama imani. Imani huwezi kusema mimi ninayo imani, lakini Mwenyezi Mungu asema man amana wa amila salihat, mwenye kuamini na vitendo vikafungamana na imani yake. Na hapa unasema unampenda mke wako, unampenda mume wako, tuone vitendo vikifanya kazi. Ukipata mke au mume bora, basi umepata kheri nyingi duniani, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu bora duniani ni mume kupata mke bora, mke ambaye ni mcha Mungu, mke ambaye akimtizama anafurahi, mke ambaye anajiamini nafsi yake na kujistiri, mke ambaye ana sifa nzuri, na hakadha kwa mwanamume. Mke aliyepata mume mzuri akimtizama anafurahi na mambo yake ni mazuri, basi ndoa inakuwa na raha. Kama uko peke yako wewe mke au una wenzako wake wenza, kila mmoja ajenge pepo yake. Usitamani tu raha za dunia, zina mwisho. Tunaona kila siku ama mume anakufa ama mke anakufa. Kwa hivyo ikiwa uko peke yako wewe mwanamke, huna wake wenza, ichunge ndoa yako, usijifaharishe na ukajiona wewe ni hodari kwa kuwa mume hajaoa. Wako wengi hawana wake wenza, lakini ndoa zao zinasekaseka hivi, utafikiri kuna zilzali ndani ya nyumba. Na wengi wana uke wenza, lakini wana furaha. Kwa hivyo vyovyote iwavyo, mwanamke uko peke yako, una wake wenza mmoja, wawili, watatu, wangapi, wewe lengo lako jenga pepo, na kila mmoja katika nyinyi ajenge pepo yake, maana dunia tutaiacha na kila kitu. Huyo mume kesho hatutakuwa naye. Yauma yafiru lmar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Katika masahiba ni huyo mume, ni kama rafiki. Waswahili wanakwambia mume rafiki. Tukae kwa vizuri, mambo yatakuwa mazuri. Tukikaa kwa uadui, mambo yatakuwa mabaya.
Kwa hivyo usijifakharishe we mwanamke au we mwanamme, maanake mambo huweza kubadilika dakika moja tu. Kwa hivyo tunataka ndoa zetu zisiwe na mashakil, tumwelekee Allah saa yote, tuifikirie akhera, tufikirie pepo, tufikirie kufa, tulifikirie kaburi na tuifikirie mahakama ya Rahmani iliyokuwa haina mapendeleo. Ni siku nzito wapenzi, siku nzito. Basi kama ulifanya dhulma wewe mwanamke au mwanamume kwa mwenzako, ukafanya mabaya ukamkera miaka mloishi pamoja, au bado uko unaendelea kufanya mabaya, muogope Mwenyezi Mungu. Ittaqillah. Mwenyezi Mungu anakwambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Anayajua tunayoyafanya. Kwa hayo machache, ndugu wapenzi, tuisambaze sana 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 hii mada, maanake nyumba nyingi za wakamoto na nyingine zishakuwa majivu. Waliokuwa hawajaoa hawajaolewa, alau wayafikirie haya mambo, na waliokuwa wako kwenye ndoa waweze kutengeza ndoa zao kwa muda walionao uliobaki duniani, maana hatujui, labda Mwenyezi Mungu katuandikia tuishi pamoja miaka 50, 30, 100, 200, hatujui. Siri hiyo iko kwa Allah, lakini tunataka tuishi kwa vizuri, tuondoke duniani kwa vizuri na twende tukafikie mahala pazuri. Walhamdulillahi rabbil alamin.